Mwanaume hapendi kufokewa, hata kama amekosea, usimfokee mme wako. Ukimfokea tu unazima ile button, you shut him off. Utaishi naye kama mwanaume, lakini si kama mume. Kwa hiyo zingatia hilo sana, kwa sababu ni la muhimu. Pia thamani ya mwanamke inaongezeka pale mwanamke anapojifunza kuwa mzalishaji. Usiwe tegemezi, jifunze kuchakalika. Ukisikia watu wanaenda kujifunza ujasiriamali, nenda na wewe ukajifunze. Hivi jamani, nitafanya nini na mimi angalau niongeze kipato? Usipende kuwa tegemezi, kila kitu kitoke kwa mume, vocha kwa mume, nini kwa mume. Jifunze na wewe kujishughulisha kwa vishughuli vya hapa na pale, jiendeleze kielimu, upate vikazi vya hapa na pale, ili uweze kupunguza makali ya maisha na baadhi ya mambo ambayo badala ya kumtegemea mume wako akupe, you can just do it, au wakati mwingine you can support him katika mambo mbalimbali yanayoendelea katika maisha. Na jambo la mwisho ambalo nitakwenda kumalizia nalo katika pointi zangu za leo, kumbuka naongelea thamani ya mwanamke, na hili jambo la mwisho, ongeza thamani ya tendo la ndoa kwa mume wako. Kila siku asikuchoke, kila siku asikukinai. Wanaume wengi sana leo wamekinai seksi za wake zao. They don't enjoy your sex. They don't enjoy you. Na ujue kabisa mwanaume, the first priority ya mwanaume katika mwili huu, kipaumbele cha kwanza cha mwanaume ni seksi. Mwanaume mwenye afya nzuri anao uwezo wa kufanya seksi kila siku iendayo kwa Mungu bila kupumzika hata siku moja. Na tena sio kwamba anafanya tu kila siku kagoli kamoja, ana uwezo wa kufanya hata magoli matano, manne, sita, saba kila siku. Kwa hiyo usimlinganishe mme wako na wewe.